Yaa Salaam TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karibuni sana katika kipindi chetu Faida kwa ule ambaye hana faida, ukumbusho kwa ule ambaye amesahau. Na leo vile vile kama kawaida yetu tupo katika mawanja ya Maahadi Shamsil Maarif Alislamia, ambapo tupo na Almudir Sheikh Samir bin Sadiqi ambaye ni mudiri al-am wa mahadi hii Shamsil Maarif Alislamia iliyokuwepo Tanga, Tanzania, mtaa wa Duga. Na leo vile vile kama kawaida yake atatupa chochote alichokuwa nacho katika kutupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namna ya kuishi na watu na namna ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha, kama Mtume sallallahu alayhi wasallama anavyosema, al-ulamau warathatul anbiyai, wanazuoni ni warithi wa mitume, na mitume wameletwa katika umma katika kuwaongoza watu kuwapeleka kwa Allah. Kwa hiyo karibuni sana, hapa ni Mahadi Shamsil Maarif Alislamia na hii ni Yaa Salaam TV, na mimi ni ndugu yenu Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan. Karibuni sana.
Yaa Salaam TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa uwezo wake ametujalia kuwa ni Waislamu na ametupa afya njema kiasi cha kuweza kukumbushana machache yale ambayo yatatuelekeza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninachopenda kukumbushia kwa leo ni dhana nzima ya tawakkul. Tawakkul ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja katika misingi muhimu ya imani. Sababu kama ambavyo tunaambiwa kwamba nguzo za imani sita: kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini kwa kuamini mitume wake, kuamini vitabu vyake, kuamini malaika wake, kuamini siku ya mwisho na kuamini kadari, kheri yake na shari yake, kama ambavyo imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Jibril alaihi salam alipokuja kwake akimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Kuamini kadari, miongoni mwa kuamini kadari ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenyewe alivyoelekeza akisema, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Mwenyezi Mungu tu tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini. Hii khitabu iliyoelekezwa hapa imeelekezwa kwa waumini, lakini ikawekwa sharti kwamba kama nyinyi ni waumini wa kweli, sharti ya kuwa nyinyi ni waumini, basi mumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba kama hakuna kumtegemea Mwenyezi Mungu, basi hakuna imani. Mtu anayeamini kwamba kheri yote na shari yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake ataamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muathir, la muathira siwa, ndiye ambaye anadhuru na kunufaisha, hakuna mwingine. Ikiwa ndio anayedhuru na kunufaisha, basi hakuna wa kutegemewa mwingine katika kuleta manufaa na kuondosha madhara ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo akatuamrisha kwamba kama sisi ni waumini kweli, basi tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa ahadi, ametoa bishara, bishara ambayo moja kwa moja inatuishiria kwamba tawakkul malipo yake ni makubwa na manufaa yake katika huu ulimwengu pia ni makubwa, pale aliposema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana, lau kwamba nyinyi mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtegemea, basi angeliwaruzuku nyinyi kama vile anavyowaruzuku ndege. Ndege hawa wanatoka asubuhi mapema wakiwa matumbo matupu na wanarudi jioni wakiwa matumbo yao yamejaa, yameshiba. Kwa hiyo ndege hawana shamba, hawana ofisi, hawana chochote, Lakini kwa kumtawakal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaipata riziki yao bila wasiwasi wowote. Ndio na sisi hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama angelituruzuku kama anavyowaruzuku ndege, lao tungelimtegemea. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba tawakuli ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo ni kithibitisho cha imani kwa maneno ya Mwenyezi Mungu katika tuliyotanguliza, pia ni sababu ya kuweza kupata manufaa ya kiulimwengu pasi na kupata shida. Pamoja na kwamba maana ya tawakuli haimaanishi kwamba tusifanye kazi, tusilime, tusende maofisini, tusifanye biashara, tusivaane na asbabi kwa ujumla, kama vile anavyotueleza hapa katika hii hadithi Mtume, taghdu khimasa wa taruhu bitana, ni kwamba hawa ndege hutoka, si kwamba wamekaa pale pale kwenye miti wakaruzukiwa au kwenye viota vyao, ila hufanya wakatoka asubuhi wakenda kuhangaika, lakini pamoja na nguvu zao ndogo, pamoja na kwamba hawana ofisi, kuhangaika kwao kule wanakuwa wamevana na sababu mpaka jioni, sababu ile inakuwa Mwenyezi Mungu amewaletea manufaa, amewapa riziki kutokana na ile sababu ya wao kutoka. Kwa na sisi nasi tukifanya shughuli zetu mbalimbali, lakini atakiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe kama una biashara unategemea biashara yako, kama wewe una kazi, una ajira, unategemea mshahara wako, unategemea utalipwa mshahara, kwa hiyo ndio maisha yako unavyotegemea. Una shamba unategemea shamba lako. La, hata kama una sababu ya riziki iliyo nzuri kiasi gani, inayoonekana ya uhakika kiasi gani, lakini ni lazima utegemee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwanza utapata malipo ya akhera, pili imani yako itakuwa imethibiti, lakini tatu utaipata riziki yako kwa wepesi. Na ikitokea umemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikawa amekupangia kupata mtihani wa riziki, utaupata mtihani, lakini kwa kule kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtihani ule hautokuwa tatizo kubwa kwako, na itakuwa ni mtihani wenye malipo. Na kwa kuwa unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani yako imethibiti, basi mtihani ule wewe utajua tu kwamba unatoka kwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuletea, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, ajabu kwa jambo la muumini, hakika mambo yake yote ni kheri. Asema in asabatuhu sarra'u shakara fakana shukuru khairan lah, ikimpata neema hushukuru, kukaa kushukuru ni kheri kwake. Wa in asabahu dharra'u, na ikimpata yeye dhiki, tabu, shida, sabara fakana sabru khairan lahu, ikawa kule kuvumilia ni kheri kwake. Kwa haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha jambo la muumini, muumini ambaye kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake pasi na kutegemea kitu kingine chochote. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kitu kikubwa sana miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuzinduke nayo ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuvaana kwetu na asbabi, lakini ndani ya asbabi zile, tukisema asbabi manake vile vyanzo vya kuweza kutupa riziki, ikiwa ni kazi ya ajira, ni kazi ya mikono, ikiwa ni biashara, ni kilimo, ni jambo lolote lile ambalo unajua kwamba hili mimi ndiyo sababu yangu ya kupata riziki, basi vile tukivaana nao tutegemee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama umeshapata pesa, umeipata iko mkononi, au riziki ya aina yoyote iko mkononi, utegemee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kunufaika na riziki ile, sababu inawezekana kabisa ikawa pesa umeitia iko mkononi, lakini usiitumie, iwe sio riziki yako. Inawezekana kabisa ikawa wewe umevuna mazao unayo, lakini mazao yale ipatikane sababu miongoni mwa asbabi usiyatumie mazao yale, yaweza patwa na maafa yoyote, laweza tokea lolote lile, ikawa umevuna lakini hukunufaika na kile ulichovuna, umetokea mtihani wa aina yoyote ule, ikawa kile hakikuwa riziki yako. Kwa hiyo tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunatakiwa hata ukiwa ushapata pia, hata kama riziki iko mezani, umtegemee Mwenyezi Mungu juu ya kuila riziki ile.
Usione, maanake wallahu khalaqakum wama taamalun, Mwenyezi Mungu amewaumba na mnayoyatenda. Kitendo cha kutoa tonge juu ya meza kulipeleka mdomoni pia ni kitendo amekiumba Mwenyezi Mungu. Kama hakukuumbia Mwenyezi Mungu kitendo hicho, basi huwezi ukalitoa pale kwenye sahani ukalipeleka mdomoni hata siku moja. Kwa hata kama tayari unacho mkononi, pia watakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wenye kusikia maneno, kuitenda kheri inayotakiwa kutendwa na kuepuka ile shari inayotakiwa kuepukwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.